Touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know we can't.
Taarifa ni source ya imani. Imani chanzo chake ni kusikia, na mwanadamu ana malango matano yanayopitisha taarifa za yeye kusikia. Lango la kwanza ni sikio, unanisikia kwa sikio. Lango la pili linalopitisha taarifa ambalo linatumika kuleta taarifa ni macho. Hata kama ungekuwa kiziwi, ukiniangalia unaweza kufeel naongea nini. Ukiangalia video, ukipunguza sauti mpaka mwisho, unaweza kuangalia wale watu wanavyoongea ukajua kabisa ni wameambiana nini pale, na ukiongeza sauti ukakuta ni kile kile ulichohisi. Maanake macho yanaleta taarifa. Lango la tatu ni ulimi. Ulimi wako, ukitaka kujua chakula ni kitamu au ni kizuri, mume wako anaweza kukwambia, "Hey, mama nani leo umezidisha chumvi," lakini wewe bado hujala, amekwambia kwa mdomo. Lakini ukionja unasikia sauti inakwambia hichi chakula kina chumvi ama kina pilipili kali. Ndiko lango la ngapi? La nne. Lango la nne ni ngozi yako. Ngozi yako inapitisha taarifa. Mtu akikuchoma unasikia, mtu akikufinya unasikia, unasikia, unasikia kutoka kwenye ngozi, sio kwenye masikio. Lango la tano na la mwisho ni pua zako zinasikia. Badala ya kusubiri mtu akwambie harufu ikoje, unasikia harufu mbaya au nzuri. Sasa shetani atakuataka kwa kukusikizisha mambo mabaya. Sasa njia za kupeleka hizo hisia, hizo sauti ndio zipite kwenye emotion, kwenye hisia. Hisia zinakuja kwa hizo njia tano, zipite kwenye hali ya mwili, kusikia hali fulani, na zipite kwenye matukio unayoyaona. Kwa hiyo usiruhusu.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We